Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na nitasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 hadi wa 25. Biblia inasema, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Nataka tuangalie vile ambavyo wana wa Israeli waliugua juu ya utumwa uliokuwa ukiendelea kwao. Biblia inaeleza ya kwamba maumivu yao yaliongezeka, maumivu yao yakawa makubwa. Wakaamua wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, wakamlilia Mungu kwa kuugua ndani ya mioyo yao. Hali ya kuugua ni tofauti na kunung'unika. Kunung'unika ni malalamiko ya kwa nini tunatembea kwenye shida, lakini kuugua ni maelezo ya namna mateso yanavyouma ndani ya moyo wao. Kwa walienda mbele za Bwana wakalia, si kwa manung'uniko, bali kwa kuugua, wakijaribu kueleza ni kwa namna gani maumivu yamekuwa makubwa juu ya changamoto ya utumwa mkali wa Misri juu ya wana wa Israeli. Mungu alisikia kuugua kwao. Mungu alisikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake. Sasa tunaona ya kwamba katika mapito wapo ambao wanapitia magumu. Yamkini naweza nikawa naongea na wewe mtu ambaye na wewe unapitia utumwa uliopitiliza. Unapitia hali ngumu ya utumwa wa madeni. Unapitia hali ngumu ya utumwa wa maumivu ya mahusiano. Unaugua juu ya mume wako ama mke wako. Unaugua juu ya uchungu ambao unapitia kwenye mahusiano yako kwa mchumba wako. Unaugua juu ya mateso ya madeni ambayo yanapitia kwako. Yamkini ukawa unaugua juu ya hofu iliyokushikilia. Ukawa ndani yako unapitia maumivu makali juu ya hali ya kukosa amani. Yamkini ukawa unapitia maumivu katika mwili wako, unaugua ndani yako kwa magonjwa. Nataka nikuambie kanuni hii moja kubwa sana ambayo tumeisoma mahali hapa. Wana wa Israeli walipoona maumivu yamekuwa makubwa, wakamlilia Mungu. Wakamlilia Mungu. Biblia inaeleza ya kwamba walipomlilia Mungu, Mungu alisikia kuugua kwao. Alafu aliposikia kuugua kwao, Mungu akalikumbuka agano. Na kwako anaweza akalikumbuka agano. Lakini kama wazazi wako, baba yako, mama yako hawakuwa na agano, basi Mungu atazikumbuka rehema zake. Unaweza ukamsihi Bwana akumbuke uaminifu wake. Lakini lazima mtu mmoja aende mbele za Bwana kwa kuugua, aeleze namna ambavyo anapitia mateso. Mimi najua wapo watu ambao ni wazuri wa kuvumilia, ya kwamba anaumwa lakini amekaa kimya, haombi, hasomi neno, hamlilii Mungu wala hafanyi chochote. Wapo watu ambao wanapitia madeni, anadaiwa, riba inaongezeka, anaaibika, anafedheheka, lakini wala haombi na wala hafungi wala hafanyi chochote. Ninajua unaweza ukawa ni mtu wa namna hiyo, lakini hiyo sio sifa njema, kuugua wakati yupo anayeweza kuyaondoa maumivu yako. Biblia inaeleza wana wa Israeli waliugua. Hata wewe unaweza ukaugua ndani ya moyo wako wakati huo. Ni wakati ulioamriwa kwa sababu ipo neema. Ni wakati ulioamriwa kwa sababu yapo makusudi ya Bwana kukusaidia. Yamkini ndani ya moyo wako umepitia changamoto nyingi, lakini nataka nikwambie, nenda mbele za Bwana kwa kuugua. Usikae kimya kwenye mapito unayopitia. Usikae kimya Kwenye maumivu unayopitia. Chukua hatua, nenda mbele za Bwana kwa kuugua. Ukiwa ndani ya moyo wako umebeba maumivu, ukiyaelezea maumivu unayopitia, usikae kimya. Eleza jinsi ambavyo unafedheheka madeni yalivyo. Eleza jinsi ambavyo unaumia ndani ya moyo wako. Eleza vile ambavyo mapito yako yamekuwa ni tanzi kwako. Eleza, na nakuhakikishia Bwana atadhihirika kwako. Bwana atathibitika kwako. Bwana atakumbuka rehema zake. Bwana atakumbuka huruma zake kwako. Na jioni ya leo katika ibada hii ya wakati ulioamriwa, ni jioni ya wewe kufunguliwa. Ni jioni ya wewe kuonwa na Bwana. Ni jioni ya leo ya kwako kuhudumiwa katika ibada ya wakati ulioamriwa. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, ni rehema na neema ya ajabu sana hata ukaweza kusema nasi kwa wakati huu ulioamriwa. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa sababu ipo nguvu katika neno uliloliachilia wakati huu. Ninajua unasema na mtoto wako mmoja anayepitia hali ngumu sana, lakini umesema naye kwa neno lako, maana ni kanuni. Umesema ulituma neno kutuponya, kututoa katika maangamizi yetu. Umemfundisha mtoto wako huyu kwa habari ya kuugua mbele ya uso wako, kwa habari ya kuyaeleza machungu anayopitia mbele ya uso wako. Yamkini amekuwa akivumilia mateso mengi, lakini ni wakati we Roho Bwana kuingilia kati mateso anayopitia. Baba, ninaomba ingilia kati mateso anayopitia, ingilia kati changamoto anazopitia, ingilia kati huzuni anayopitia, ingilia kati e Bwana hofu anayopitia, ingilia kati e Bwana wasiwasi na mashaka. Roho Mtakatifu, ingilia kati maumivu ya madeni, ingilia kati Roho Bwana maumivu ya mahusiano, ingilia kati maumivu ya kukosa fedha, ingilia kati maumivu ya kukosa kazi, ingilia kati e Bwana maumivu ya kutoolewa ama ya kutooa, ingilia kati e Bwana maumivu ya mateso ya mtu ambaye amejua mwenza wake anadanganya na mume mwingine ama na mke mwingine. Baba, ingilia kati, ondoa maumivu, ondoa huzuni, ondoa mateso. Roho Bwana, ingilia kati katika jina la Yesu. Kila anayepitia hali ngumu, Roho Bwana, ninaomba nguvu zako na mafuta yako vimhudumie siku ya leo na wakati huu. Wakati ulioamriwa ni wakati wake, e Mungu aliye hai, kwa mtoto wako kuponywa. Ninaomba Roho Bwana katika jina la Yesu, achilia uponyaji, achilia rehema, achilia neema, achilia nguvu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa rehema nyingi sana na mafuta mabichi uliyoachilia kwa mtoto wako huyu. Sifa na heshima vyote ni vya kwako Yesu, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na nataka utoe ushuhuda nini kimetokea mara baada ya maombi haya. Ninajua kabisa ya kwamba kuna mwingine mara baada ya mimi kumaliza kusema amina, kuna hali ya wepesi ameipata, kuna hali ya kuhudumiwa imeingia ndani yako. Uwe na uhakika kwamba Mungu anaenda kusema na maisha yako tena. Ninaendelea kuomba kwa ajili yako na kumshukuru Mungu. Endelea kuziachilia haja za moyo wako, enda mbele za Bwana kwa kuugua zaidi, kwa maana Mungu anaenda kudhihirika kwako. Unaweza ukapeleka maumivu yako, unaweza ukapeleka kuugua kwako ukiwa umeambatanisha na sadaka yako. Basi unaweza ukashika sadaka yako nzuri kwa Bwana itakayoenda kuwakilisha hali unayopitia. Mwambie Roho Bwana, sadaka hii nataka niwakilishe hali ninayoipitia. Mwambie Mungu, unapoiangalia sadaka hii, angalia hali ninayoipitia, utamwona Bwana. Basi utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki nawe na wakati mwema. Amen.